Na mtazamaji wetu wa Watamu Online TV, ni presenter Sami 254, hope you know me. Ikiwa leo basi niko na mgeni hapa ambaye tunapiga naye gumzo kidogo kuhusu issue za familia. Leo tuko na topic moja. Hatumai hizi topic zilikuwa zikienda zikienda zikienda. So pia wewe kama umesikiza mpaka mwisho na kuna topic yako, wewe uta drop hapo kwa comment section, alafu tutaanza na hiyo, alafu tutachapa ile yetu. Ikiwa topic yetu ya leo basi ni kwamba tunaongea familia. Ni vitu gani ambavyo vinasababisha familia zetu kuvunjika? Na kama unavyojua kwamba familia kuna baba kuna mama. Je, hao watu wawili walipendana halafu wanakuja kuachana? Ni vitu gani ambavyo vinasababisha mpaka hao watu wawili waliopendana wanaachana?
Okay, asanteni sana, karibuni sana kwa hii mjadala. Kwa majina naitwa Beth Kajuju na maoni yangu kuhusu kwa familia kutengana au kuvunjika sana sana inachangiwa na mwanaume. Wakati watu wanaoana wanakuwa kitu kimoja, lakini tamaa inakuja inaingia wanaume, especially wanaume. Mwanaume ameumbiwa kutamani, anaweza hata akakutongozea ndugu yako, dadako, au hata kasini yako, hata rafiki yako. Kitu ingine inachangia katika kuvunjika ni wakati pale mwanaume hawezi kujukumika katika familia. Wengine wanakimbia majukumu, anakimbilia mahali ataenda awekwe kinyumba, apate chakula imewekwa kwa meza, huku ameachanisha familia yake, wanaacha kujing'ang'ania, mwisho wanakuja kuachana. Kitu ingine inachangia katika upande wa wanaume, wanaume siku hizi hawaamini na one love. Kama hapo mbeleni ilikuwa upendo ni wa mtu mmoja, mke mmoja, mwanaume mmoja. Wanaume wameingiwa na tamaa, imekuwa sasa kama ni kongamano ya mapenzi. Yaani watu unakusa, unapata si mzungu, umepata mtu mwingine ana pesa, yaani unataka wewe sasa, ndio imegeuka ile ilikuwa ya wanawake imeingia kwa wanaume. Yaani hamtaki kujituma, yaani imeingiwa na tamaa. Another thing ile inafanya ni familia. Wazazi nao wako na shinda, pengine msichana watu ameolewa pale kwa ile boma, pengine hawajampatia hata muda, kwa sababu hiyo ni kitu tayari ishanitokezea mimi. Utapewa muda kwa sababu Mungu ndio ubariki. Pengine umekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wewe unapigwa teke, unafukuzwa au unaanza kuonyeshwa madharau, ndio wewe usinywe uondoke katika ile familia. Hizo ndio baadhi ya maoni mimi niko nayo na mengine niko nayo bado.
Okay, ni sawa sawa, umeongea vizuri sana kwa upande wako, sawa.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi ni kwamba mimi niko na jambo moja ama mbili, kwa sababu unakumbuka kati ya mke na mume walivyokutana hakuwa kuna mali pale. Mahali ilikuwa haiko pale kabisa. Kama ni mali ama ni pesa, hizo zilikuwa hazihusiki. Inahusika ilikuwa ni kitu kimoja, ilikuwa ni tendo la ndoa. Sawa sawa. Sasa unapata tukianza kuishi tunaanza kuzoeana. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tukishazoeana sisi tumekuwa ni familia. Tukikuwa familia tutakuwa na watoto. Sasa mwanamke anasahau kujua kuwa sisi tulivyounganishwa hatukuunganishwa na watoto wala mali, tuliunganishwa na mapenzi yetu. So unapata unakuja nyumbani, labda mwanamke unakuja nyumbani, mara amekwambia umechoka, mara amechoka, mara anakwambia yuko busy, yuko na shida hii, yuko na shida zote zile. Wanaume wengine huwa zinaweza zikasababisha wao kuenda nje. Sawa, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, yule mwanaume ama mwanaume yoyote hapendi kelele kwa nyumba. Hapendi kelele. Huyu anze kumkelelesha wakati yeye ameenda kuhangaika, amechoka, amekuja nyumbani anataka kupumzika, alafu mwanamke kitu kidogo alalala, juu amemzoea, inakuwa ni changamoto. Sasa unaweza ona mwanamume ameamua kwenda kuongeza hata bibi huyu mwingine, sasa anasema mimi ni kama sipendi, anaondoka pale anaenda zake. Unaona? Sasa shida si mwanaume, shida aliyesababisha ni yule ambaye alisahau ile bondi iliyowaleta pamoja hao watu wawili, amesahau, anafikiri labda bondi ni watoto. Unapata?
Naweza kuongea?
Huoni hapo kuna changamoto?
Okay, sawa.
Hiyo ni upande wako. Mwanamke ni kiumbe cha kuvumilia sana. Mwanamke hawezi kusema amechoka kama hajakuwa ameudhiwa. Cha kwanza, nyinyi wanaume mna kitu kimoja. Utaanza kupiga simu mbele ya bibi yako ukiongea na wanawake wengine, hiyo sasa umemkosea heshima, ile love inaenda ikichuka. Na sasa hilo tendo la ndoa haliwezi kufanyika kama hakuna furaha. Kila kitu mpaka furaha na upendo huo uko hapo. Lakini wewe mwenyewe utaanza kupunguza ile kulingana na matendo. Pengine ukikuja pale nyumbani, pengine umepata tuseme ni maji umewekewa kwa mbavu, ukipata yako moto sana, huwezi kuuliza na unyenyekevu, unaanza kupigana. Yaani unakuwa wewe hata kama wewe ni kichwa, unakuwa na ile hasira. Alafu kitu ingine, mwanamke hawezi kuacha mtu kwa sababu hana pesa. Mwanamke hata ukimwambia leo, mimi vile najua wanawake wengi hawawezi kukuacha kwa sababu hauna pesa.
Anaweza.
Mwanamke ni mtu wa kuvumilia. Unaweza kumwambia bibi yangu leo, bibi wangu leo nimekosa na nimepata hii robo moja au kikombe moja hii ya unga, kama kuna ile imebaki, pika uji tukunywe. Mtapika uji mkunywe na bado ako na raha. Lakini mwanamke ukimkosea na madharau ya mwanamke mwingine, huwa umevunja ile rafu yake, kama umeisafisha. Mwanamke si mtu wa haraka wa kuwa na hasira, yani au kukufanyia kitu. Na ukiona mwanamke pengine hata ameanza kutoka nje, ni amevumilia ule mwanaume, pengine anakuja yeye ni mlevi, pengine anajifanya yeye amechoka kwa sababu ya kazi. Mwanamke atakaa hata anaweza kumaliza mwaka ndiye afikirie kutoka nje, lakini si mrahisi wa mwanamke kutoka nje. Sana sana wanaume ndio huchangia kuvunjika kwa ndoa.
Okay, labda pengine nikuulize kitu.
kwa kutoamini.
Nikuulizeje? Yule mwanamume anaweza fanya kosa. Wanadamu wakiwa pamoja lazima kuna time watagongana. Wakishakosana, mwanaume huja chini labda aongee. Aseme okay, hapa kweli ni makosa yamefanyika na tuyaache, hayatafanyika tena. Mwanamke hilo jambo hawezi kulisahau. Kwa sababu yeye atalika kwa roho yake, akikuona anakumbuka lile jambo la jana, anakuona nimekuwa kama ni takataka. Sasa wewe nikuulize, mimi nimekuoa na mimi kuna time hata wewe labda pengine ushafanya makosa nikakusamehe. Juu wewe si eti ni malaika hutafanya makosa yoyote, lazima kuna time utakosea sababu tunaishi pamoja. Sasa mimi ukikosea siwezi hata nika expose nikaelezea watu kwa unajua bibi yangu amefanya 1 2 3, lakini wewe kitu ya kwanza ya pili unaanza kusikia, maana mwanamke hawezi zuia kitu. Kitu kidogo yeye akiwa na majirani amekosa la kuongea, anaanza na hilo la jana. Oh, bwana wangu alifanya hivi na hivi, hata si mtu mzuri. Ukumbuke unamwambia pale, hata hujakaa wewe, hata hujakaa yeye na wewe na bwanako msuluhishe jambo fulani. Inafaa kama mwanamke ukae na huyo bwanako, si yeye ndio mmekosana wewe na yeye, mkae nyinyi wawili. Ni kweli, lakini sisi tuko na familia sasa, tulipendana, sasa hivi tuko na familia. Mbona basi hii mambo kama hii na hii tusiiache na tukaje tukaangalia familia yetu. Kuna kesho inakuja, labda kesho kama itakuwa hivi itakuwa vipi? Wewe unaondoka pale, labda uende pale nje ukaongee na mtu. Ukumbuke kitu ya kwanza ambao wanafeli wanawake, anaweza ona kuna makosa yamefanyika between yeye na bwanake, akamwambia mamake. Ukumbuke mwanamke anaweza akasema nimeliacha hili kwa sababu ni bwanangu na sisi ni familia moja, nimemsamea tunaishi, lakini familia yako haiwezi kumsamehe kabisa bwanako, kwa sababu hao hawaja kuja chini wakasema tumesameheana, lakini wewe na bwanako mlisameheana, lakini kule nyuma inakuwa ni chuchu chuchu mpaka wewe siku moja wazazi wako ama ndugu zako watakwambia basi wachana na yeye, wanaume ni wewe. Wanakosa kuelewa pale nje ni kubaya.
Kwa hilo sitachukulia ni kwa kila wanawake. Na mwanamke pengine umemkosea kosa la usharati tu, hilo ndio linaweza asikie amkopress, kwa sababu saa ingine anaweza shindwa atafanya nini, lakini pengine akiongea na mtu anaomba mawaidha, na ile kuomba mawaidha kuna mwingine atamsaidia na kuna mwingine atampoteza.
Unaomba mawaidha kwa mtu ambaye aliachika.
Sasa anaweza
labda kwa unaomba mawaidha kwa mtu ambaye unajua kwenye kwambia kuna watu wa kuomba mawaidha ni sawa kabisa, hiyo ni sawa. Kufanya counseling ni poa. Kwanza kupata ushauri kwa mtu ambaye labda pengine unapata ushauri ni sawa, lakini usiangalie mtu mwenyewe yeye tayari alishindana na ndoa alafu baadaye watu unamfuata yeye akakushauri, hiyo itakuwa ni changamoto.
Sasa
kwani unafikiri 100, yani 90% atakwambia achana na yeye.
Sasa kwa hiyo wanawake wengi tuko na hiyo weakness kwa sababu Tunakuwa pressed. Sasa ile kuwa pressed, ule mtu ako karibu, unaona ukimwambia ndio ile kitu itakutoka, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kusaliti mwenzako au kufanyia mtu kumshiti.
It's true.
Yaani anaona huyu mtu amenikosea, na mwanamke anaamini kwa pendo moja, lakini nyinyi mmechangia kwa kongamano yenu, ushike huyu, ushike huyu, ushike huyu, yani you don't care. Alafu sasa pengine mtu aweza kukosea mtu, hata wengine hata ufikia mahali hata kuana. Unakuwa mwaminifu kwa mtu, ukienda pengine hospitali unaenda kupimwa, unapata uko mgonjwa. Sasa unaona ni nani amekosa. Wewe utakataa, utaanza kumwekelea, wewe ndio ulikuwa unatembea na mtu fulani, hata pengine kama alikuwa jirani akimsalimia, itakuwa sasa, yani unaanza wewe kujitoa pale, utasema ni wewe. Hata kama ulishikwa, nyinyi wanaume mnajua kukana, yani kukana, hata pengine umepatikana ronji hivi umetoka, unaweza kusema hata pale nilikuwa nafanya wiring, umekuwa mtu wa stima saa ngapi? Eh? Unajua, yani mnajua kujitetea vizuri sana. Hiyo ndio shida yenu.
Na mtazamaji, basi kama unafuatilia gumzo hili basi na umeingia mji wa Watamu, wewe basi usilale nje. Ukitaka nyumba nzuri, ukitaka places poa ambazo unaweza ukakaa wewe na familia yako, basi tembelea hapo Mzini Real Estate. Kuna manyumba ambayo yamejaa pale, unaweza ukapata nyumba kwa affordable prices, unaweza ukapata beach plot pia ukanunua na ukaja hapa Coast ukaishi na familia zako. Namba ziko hapo, unaweza ukapiga alafu wewe watakufikia mara moja. Vile vile basi ni kwamba tukirudi kwa mjadala wetu, mimi naona hapo kuna changamoto kwa sababu mimi kama mwanaume ndo kumbuke, ndo kichwa ya nyumba, sawa? Siti kwa sababu ni kichwa ya nyumba ndio niwe na uwezo wa kutoka nje, no. Ndoa ni ya watu wawili ambao tumeshaoana, sawa? Sasa ikiwa mimi naweza nikakosea, labda pengine wewe umesafiri umeenda, unaona kwa mfano hao ndugu zetu, mtu anaenda Warabuni, mimi nimekaa hapa, naelewa. Kumbuke mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nimekaza, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Wengine wanaume wengine, sisemi mimi, lakini wanaume wengine mtu anaweza choka na akasema ngoja basi ni, unaona. Sasa ukumbuke wewe kama mama ambao umeenda kule, kitu ya kwanza watu wanafeli kwa sababu moja. Mimi si tumeoana na umeenda kule kwa sababu kutafuta. Ukumbuke ili nitafute ama tujipange kimaisha, wewe umeenda kule na mimi ni mwanaume wako, labda pengine sijakubaliana na wewe kuwa uende kule. Wanaume wengi sana tuseme 50% ama 70% hawakubaliani na hiyo jambo ya kuwa uende kule katafute kule miezi mingi yenyewe ama miaka kadhaa, yeye yuko huku, anaamini kuwa mimi nimekuoa na mimi niko sawa, naelewa, na nitaenda mbio kivyangu, ni make sure hii familia yangu imesimama. Lakini kwa sababu wewe ulisikia rafiki yako alienda, unaenda mbio kule umalize miaka huko, halafu kumbuke hii hata hiyo pesa ambayo unaenda kuipata kule sasa unaitumia, unatumia familia yako, kwa sababu ulisikia yeye alitumia familia yake pesa ikaliwa, alimtumia bwana yake pesa ikaliwa. Na ukumbuke hiyo hakuwa ni bwanako, bwanako ni mimi. Mbona uende kule uchukue pesa uzitumie kwengine?
Sasa upande wapo, hiyo ni long distance love.
Mtaona kabisa.
Na sana sana ukiona mwanamke ametoka katika ndoa yake kwenda kutafuta, ameona ile mapato iko pale nyumbani iko hali ya chini sana. Mi najua wanawake wanajua kujituma, na akienda kule, mimi nishaona a friend ameenda huko Warabuni, ameenda kufanya kazi ngumu ngumu, anatumia bwanake pesa. Mwisho bwanake alipata ana bibi na watoto watatu. Hiyo kweli ni haki? Unajua sana sana nyinyi ndio wakosaji, kwa sababu hautavumilia kujituma, hautajituma. At least kama watoto wawe vizuri, watoto wasome, chakula ipatikane pale nyumbani, kuwe na maendeleo. Wewe unakuwa wewe, pengine wengine wamejiingiza kwa ulevi, anaona wale watoto wake mwisho hawatasoma, anaamua wacha niende kama ni miaka miwili mitatu, niende nikikuja niwe na jengo langu, niache kukodisha na watoto wangu wawe na maisha mazuri. Lakini tu akishatoka, hata akiwa airport tayari ushapiga simu, bebi uko wapi? Sijui hata kimeenda. Nyinyi ndio mnaanza wanawake. Akiwa kule Warabuni atapatana na nani? Atapatana na nani?
Kuna wengine huja na watoto wa Kiarabu.
Sasa si wote, lakini tukiangalia kwa wengi wameenda kufanya kazi. Sasa ni nyinyi mujukumike, kama ni kazi mfanye, kama ni biashara muwaekee, yaani mkae karibu karibu na wanawake wenu. Wengine unaona wakienda kule wanauliwa, lakini sasa akienda kule alikuwa anaenda kutafuta na anaenda kutafutia familia, na familia ni wewe na watoto wako, unaona. Lakini sasa wewe ukibaki huku nyuma, wewe unaanza kumsaliti.
Hiyo ni yake.
Okay, ni sawa. Wanaume wengine pia, kwa wale ambao wanatazama pia jambo kama hilo, kama wewe bibi yako akiwa distance kidogo una cheat, basi jaribu kubadilika na uangalie familia yako. Labda pengine ningesema kitu kimoja. Unajua watu wengi wanakosa kuelewa kitu kimoja. Tuseme wanawake wanakosa kuelewa kitu kimoja. Labda mimi ama labda wewe ushaolewa na mtu ambaye alikuwa na pesa zake. Ukumbuke wewe haujapenda zile pesa. Ulimpenda huyo bwana.
Yeah, of course.
Na venye mmekuja pamoja, hauwezi wa control zile pesa zake bila kutumia akili. Kitu ya kwanza, hauwezi tu kumwambia wewe nipe hizi pesa, wewe unatumia pesa vibaya, wewe no, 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 haifai kwa vile. Njia ni moja. Njia ni moja ili uweze kucontrol yule mwanaume ambao unamwona akija amelewa, labda anaharibu. No, njia ni moja. Njia ni hivi. Kitu ya kwanza, kaeni chini hata kama hana pesa. Ile time kwa unajua amezitumia zimeisha. Kaeni chini. Mwambie okay, sawa, unajua nini bwanangu? Sisi tunaishi, hii ni familia. Kuna watoto saa hii. Watoto watataka kwenda shule ama watoto wanasoma. Pia sisi tuna project hii labda tunajenga. Unaona vipi ikifika tarehe fulani tukawa tunaandika bajeti yetu ya kuendeleza familia yetu. Kama ni pesa ya shule tunajua ni pesa ngapi tunafaa kutumia kwa mwezi. Kama ni pesa ya kutumia kwenye project ni pesa fulani. Kama ni pesa ya kusave ni pesa fulani. Unaona? Unamuuliza kama ushauri. Pia mwanaume atakaa aseme huyu yangu ametumia akili. So pale kwa nini utacontrol pesa zake? Utacontrol zile pesa kwa sababu yeye ikifika ile time si atakuja na mtakaa chini, mtaandika kabisa pale. Na mwanaume ikifika ile time kwa sababu amepokea zile pesa, wewe utakuwa ni kama deni. Unambia okay, sasa leo ndo siku ya kukaa. Unaelewa? Sisi tumekaza ku control zile pesa, lakini unajaribu control kile chenye mkiongea pale kile kigeni. So ukikaa na mkiongea, atasema okay, sawa, hii pesa hii ni ya shule, hii ni ya project, hii ni ya pesa fulani. Utaweza kumanage pesa za bwana. Lakini ukae unasema wewe mbona unaharibu pesa? Kwani mlizitafuta nyote? Hamjatafuta nyote zile pesa. Naelewa? So wanawake wengine wanakosa kuelewa, unapata anamkasirikia bwanake, mara anaanza kumsema vibaya, mara anaona ah, huyu hata hanifai. Unaona sasa? Ambapo sivyo.
Okay.
Sivyo.
Hapo ni ukweli kwa wengine wanakosa ile kuelewana kwa sababu kama hakuna ile mikakati ya kuelewana, nataka nifanye hivi au transparency. Kuna watu wengine kama hata wanaume wanaficha pesa zao, wanafanya mambo yao, lakini ile kitu wanaweka open kwa mabibi zao ni pesa ya shule, ya chakula, lakini bibi hata hawezi hata kujipatia hata pesa hata ya kujitengeza nywele. Kila kitu ni kuombaomba. Sasa kumaliza hizi shinda zote, ningeomba kuwe na ule uwazi katika familia. Bibi yangu ni hivi, au pengine mwekee na yeye kabiashara kake. Hata mamake akimpigia simu anaweza kumwambia mwanangu, na mimi nataka chumvi, apate ya kumwomba. Si mamangu nataka chumvi, mwanangu nipatie. Unajua sawa, nyinyi ni vichwa vya nyumba, lakini wakati mwingine nanyi hamna ile roho ya ubinadamu, mnatufinya mnatufinya, yani mpaka tunakuwa tu kama mashiwaya tumefungwa pale nyumbani.
Nimetangulia kusema kuwa mkiwa na program, mkiwa na program, mweka budget yenu. Budget ulivyoiweka, uliweka pesa ya nywele. Sawa? Uliweka pesa ya nywele ya kutumia wewe mwenyewe. Budget uliyoiweka na napata hapo umefix umeweka mpaka pesa labda kumtumia mama kwa sababu huwezi kumwacha hivi. Unapata? Umeweka pesa ya shule, pesa ya shopping hapo ndani. Unapata? Sasa mwanaume ameng'ang'ana, amejua hii pesa kama ni pesa kadhaa nimekamilisha, najua hapa mpaka siku fulani niko safe. Wewe kesho mpigie simu kwa mimi, unajua mamangu ametaka pesa, unajua mimi sina pesa ya kusongwa, na ukumbuke kwenye budget uliweka pale, ndo kunaanza ugomvi sasa.
Sasa
Nilivyochukua pesa nikakupa, niliamini, nilijua kuwa huu mwezi huu hata kama ni mara tano utasonga, pesa ziko pale na pesa yako ya kutumia nishakuwekea pale. Mbona basi leo hii unaambie kuwa unataka pesa, unataka mimi nifanye nikaibe?
Sasa kwa hapo upande wako unaweza ukawa unafanya hiyo budget, lakini kwa mwenzako hata hiyo pesa ya msongo moja ya laini tatu haipangii. Unaona? Sasa ndio mimi nakuja pale to the point, Kama mtu mmoja ameshindwa ile ku provide, wacha mwanamke ajitume, mwanaume ajitume. Wakija wakikusanya ile huyu amepata yake na hii ingine waweke pale. Bibi anaweza kuwa kona mambo zake. Wanawake unajua ni watu wa kupenda fashion. Ile kwa budget huwezi kusema ati wewe kwa huu mwezi utanunua nguo moja au nguo mbili. Hii haiwezekani. Anaweza kuwa kana harusi kametokezea, kuna kapati kametokezea, kuna masishi na shona nguo. Yaani asiwe kila wakati ni kuombaomba. Naomba wanawake wajitume katika mambo masawa. Wewe usikae tu uje ukasirike kwa sababu ya kufanyiwa bajeti kidogo kidogo. Yaani wewe unaweza pewa 5,000 upigwe mabajeti 100 na hii 5,000 ukisema ukule kanyama siku mbili kameisha. Unajua hivyo tuseme ukweli. Unajua huwezi kupangia mtu, binadamu huwezi kumpangia. Anaweza kwa kweli umpatia kama 10,000. 10,000 amesikia kasimu kule nyumbani kuna mgonjwa huko. Anaenda kuangalia mamake. Hiyo iko kuna kuangalia. Unajua kuna mambo mengine yanatokea katika maisha. Sasa hapo ndio mnashindwa kuelewa. Wewe kwa nini usimwekee kikasi hata kama pengine alikuwa amesoma shule ikakatika, wewe umpeleke shule awe na kazi, mkikutana jioni kila mtu amechoka, mnamfanyia kazi, mnawekewa chakula hapo au mengine mnaendeleza kwa amani na furaha. Kwa nini wewe huo unataka kupigia mtu mahesabu? Mimi upande wangu singetaka kupigiwa mahesabu kwa sababu majukumu yangu ni mengi sana. Na naomba wanawake wajitume, wajitume, wajitume katika mambo masao.
Okay, sasa
Msilale hata kama ni viazi karai, toka na karai, choma viazi, hata kama ni mahindi, enda kule Gikomba, enda kule Alaskani kule, enda okota vinguo vya shilingi 20 20, ukuje huku upige 50 50, ile 30 wewe jiwekee. Ukifika wakati unataka kitu, hata huyo mwanako mnunulie suti, muonyeshe unajituma. Yaani si yeye kila siku yeye ndiye kukunyoshea mkono na hasira. Tujitumeni wa mama, tujitume, tujitume. Yeah.
yes, mtazamaji wetu, basi ni kama maoni yetu basi ni hayo. Mimi maoni yangu ni hayo, maoni yake ni hayo. Wewe unaweza kuwa pia una maoni yako tofauti na haya yetu. Unaweza ka drop au comment section tukaona maoni yako ni gani, na labda pengine ukitaka kuna topic tuiongelee ambayo nasikia na kuwashawasha hivi, drop hapo kwa comment, sisi tutapitia, alafu baadaye tutaangalia tujue hiyo topic yako ndio itakuwa next. So hapo ndo mwisho, labda pengine ni mwisho wa mashabiki.
Mimi la mwisho la kusema, naomba tu katika mambo masetu tuwe na amani na upendo na tuwe na kuelewana na tusiwe watu wa tamaa kuangalia huku nje. Kila kitu tuweke kwa meza na tuwe watu wa kuomba Mungu, kwa sababu watu wakiwa ndani ya Mungu mambo yao yananyoka na maisha yanaendelea, na tusiwe na hasira. Unajua tu hasira kidogo kidogo tunato tunavunja ndoa. Tuwe na hasira, tusiwe na hasira na tuwe na upendo, na tuonane next time, na komenti tunasingojea, na tunaomba tushirikiane kwa huu mwendo wa ndoa siendelee vizuri. Asanteni.
Yes, bila kusahau basi sisi tuko Havila City Gardens hapa ndani ya Watamu, kama unaingia Watamu hapa kwenye hii kanisa ya Hosana, kabla ufike hapo kwa kanisa ya Hosana, hapa nyuma kuna bonge moja la swimming pool hapo, utapata kuna vyakula fresh, kuna gym. Ukitaka kuogelea ndugu yangu, kwa hakuna haja ufike baharini, hapo utatosheka. Get out.